Baadhi ya wakazi wa Buguruni Kisiwani waliovamiwa na Panyaroad mnamo tarehe 14 Septemba mwaka 2022 wameelezea namna ambavyo tukio hilo lilivyotokea.
Ilikuwa siku ya Jumatano, Alhamisi ya alfajiri, tulikuwa tumelala. Baada ya kulala, tukawa tunasikia zogo nje. Sasa tukujua kama ni Panyaroad, tukajua labda kama watu wametoka labda kwenye starehe wanagombana. Kumbe ndo Panyaroad washatuingilia, wakaanza kupiga makelele. "Piga risasi juu. Wewe unajua bei ya risasi wewe?" Wakaanza kutukana matusi. Sasa sisi tukaamka, tukaanza kuzuia milango. Baada ya kuzuia milango, kumbe chumba cha pili washafanya uhalifu, washavunja mlango, washampiga mpangaji, wamemchukulia simu, TV na hela. Wengine wanaharibu chumba hiki, wengine wamekuja kuvunja mlango chumba hiki. Sasa sisi mimi na dadangu tumeamka tunazuia mlango. Baada ya kuzuia mlango, dakika 2 mlango wakaupasua. Ha! Mungu wangu, nini? Baada ya kupasua mlango na kuingia ndani sawa na kuanza kutuonyeshea mapanga, wanataka simu na hela. Sisi tukawaambia hela hatuna, toeni simu. Mimi nikaambia simu sina. Dadangu kwa ajili ya kujisalimisha na kutusalimisha na sisi ikabidi atoe simu yake. Akawapa. Alipotoka yule mmoja aliochukua simu akaja mwenye bisibisi. "Hela ziko wapi?" Tukaambia hela amechukua yule ambaye alotoka. Yule ndo kachukua na simu, sisi simu tumempa yule. Maana tulikuwa tumelala na mtoto mdogo huyu hapa huyu. Sasa kwa tunamtafuta mtoto wamemchukua. Kumbe mtoto ameingia uvungu wa kitanda. Baada ya kuona ile hali sio shwari. Aisee, hali ni ilisikitisha sana kiufupi. Maana ni watoto wadogo ambao hata ukiwaletewa sasa hivi kwa ambao ndio walifanya tukio huwezi kukubali. Basi kuna kucha kucha wakaondoka hivi na wananchi tena ndo wakatoka kutoka. Tunashukuru Jeshi la Polisi likaja na mwenyekiti na diwani kuja kuangalia usalama, lakini kiufupi, yani hali ilisikitisha sana kutokana na tukio walilofanya, alafu ni watoto wadogo. Lakini tunashukuru serikali imetuonyesha ushirikiano na walisema kwamba tuacheni sisi tutawalifanyia kazi hili swala. Kweli tumekaa baada ya siku mbili tatu tukasikia kwamba huyo Junior ambaye ndo alikuja hapa akawa anatamba na kusema tunataka mtu yote afungue mlango, watu walinasa sauti yake.
Nakumbuka ilikuwa muda wa saa 10 kwenda saa 11 tukaanza kusikia zogo nje. Tuliposikia zogo nje tukahisi kwamba kuna watu wanapigana. Ikabidi mdogo wangu aamke kwenda kugusa mlango. Alivyotoka alikuwa hajui kama mlango umeshavunjwa. Kwa na mimi nilivyotoka nikaenda nikashikilia ule mlango bila kujua kama mlango umeshavunjwa kwangu na jirani yangu. Kwa hiyo baada ya muda ndo nikaja nikagundua kama mlango umevunjwa. Kwa wakati mimi nashikilia mlango kama nimewapa usalama waliokuwepo ndani. Mdogo wangu akachukua simu akaficha na mwanangu akaingia chini ya kitanda akajificha baada ya kuona mapanga. Basi akaingia mmoja mwenye panga akawa anataka simu huku akiwa anatutukana. Nikamwambia hata usijali, kama unataka simu tu simu ni hii hapa. Kwa sababu wale ukishawasikia kwamba wameingia sehemu hawana usalama, uwape kitu au usiwape, lakini lazima watakuzuru. Basi wakachukua simu, akatoka mwingine akaingia tena akasema tugaie hela. Tukamwambia hapana, sina simu, sina hela. Mwenzako ameshachukua simu. Wakatoka nje. Walivyotoka nje tulikuwa hatujui kama mwenzetu naye ameshavamiwa, chumba cha pili ameshaibiwa. Ndio baada ya muda tulivyoona kimya tukatoka kuja kuangalia usalama, kwa sababu walivyokuja walikuja na vishindo, matusi na kusema kwamba piga bastola juu, hamna kutoka mtu nje. Kiukweli kwa raia wa aina yoyote, kwa vishindo walivyokuja navyo, sio rahisi kutoka nje kwenda kumtetea mwenzako, kwa sababu bastola anakuambia ya Rabbi nafsi yangu. Kwa hiyo baada ya kutoka nje tukaona watu ndo wanaishia, walobeba TV, walobeba simu, wakaelekea huko juu. Walivyofika huko mbele ikabidi mama nyumba alikuwa kashaamka na watoto zake, wakaonyesha ushirikiano, tukaenda kituo cha polisi, tukatoa taarifa, wakasema nyinyi nendeni, ili swali tutalishughulikia. Kwa hiyo tunashukuru. Kuna serikali imetusaidia. Baada ya muda alikuja mwenyekiti na diwani, akawa anawasiliana na mkuu wa kituo. Baada ya muda naye mkuu wa kituo alikuja na maaskari wake, wakaonyesha ushirikiano. Wakaja na wengine tena wapelelezi na wengine tena, maana tulishindwa kuwauliza nyinyi kina nani sababu wako kazini. Kwa hiyo walionyesha ushirikiano na baada ya muda kama siku kadhaa tukasikia kwamba mhalifu amekamatwa.
Yaani kwa ujumla alivyokuja tukio lilivyotokea, kwa kuelezea pale pale huwezi kuwa na nguvu. Unaeleza siku ya pili. Maana ile siku ya kwanza nahisi kama jioni watarudi. Yaani watoto yani ni rika 14, miaka 15, 16 na hafiki miaka 20 wale. Wanakuja wana kundi la watu 20. 10 wanaingia ndani, 10 wanalinda usalama wao nje. Kwa hiyo baada ya pale wanafanya vitu vyao wanavyohitaji, wanahitaji simu, wanachukua hela, wanachukua na TV. TV zao ni aina ya flat, hawachukui chogo. Ukiwa mbishi wanakulima mapanga. Na kama hauna hela, hauna hivyo vitu pia wanakupiga mapanga. Kwa ujumla ni hicho.
Yeah!
Sasa tukatoka sisi tuna midamu kwenye ndoo kibao, mpangaji kalala chini ubavu, midamu namtoka, wamemchana hapa na hapa na hivyo hivyo kwa mweupe, basi midamu kibao, tukamuinua, kumuinua, kuinama hivi, maji midamu inachuruka kwenye ndoo, yani ndoo kidogo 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 kile kimejaa, yani nusu nusu ndoo kimejaa. Kumpindua hivi mtoto wetu kazimia pale pale. Kuzimia pale pale, nikamwita mwenzangu sasa, mzazi mwenzangu. Kumwita mzazi mwenzangu na pangaji wengine tukaona pale, tukamuinua, nikaja gari nikampakiza mwenyewe ajijui, yani kazimia kabisa. Wakampeleka kituo cha polisi pale, mpeleka kituo cha polisi ndo nasikia ndo akampeleka huko Amana huko. Kumpeleka Amana ndo haraka sana pale ndo akamwekea madilipu ya maji na damu na kumwekea kumchoma sindano ndo alikuwa hajielewi kabisa, nikazimia kabisa. Tunaenda jioni pale kumwangalia hali bado hajazinduka. Samani sikasema jamani, hii tukio jamani, mbona hawa wanani sana? Wana watundu sana hawa. Basi ndo akachukua pale nyuzi zao akamshona, mwenyewe hajielewi, wakamshona minyuzi yao pale sasa alipochanwa hapa, wakamshona na hapa kidogo wakamshona, ndo bado hajaamka mtoto watu, bado hajaamka. Tukaenda kesho yake pale ndo manesa akatuhadisia pale, akasema kidogo afadhali, lakini midamu imetoka mingi sana, tumemtundikia hapa madilipu manne hapa. Ndo tukarudi tukiasa tunaangalia nini hali yake ilivyo. Lakini juzi alikuja hapa. Nikamwambia Samuel vipi? Mama tena huku mimi kuja sitaki huku, naogopa tena nitacharangwa tena nitatolewa kichwa cha shingo sasa. Mimi nikasema Samuel sio hivyo. Mama sitaki kabisa, nitakuja kumsalimia mwenzangu kama hivi naondoka. Yaani mtaa wetu wa sasa hivi Buguruni unatisha, unatisha. Buguruni Kisiwani unatisha, unatisha. Wamecharanga nyumba hii hapa, dada watu wamemcharanga naye hapa. Ndio wamekuja na kwetu nako hapa ndio wamemcharanga mtu mipanga yao hiyo. Yaani kitendo cha kinyama sana.
Yani walikuwa yani kama watu fulani hivyo walikuwa wanapiga kelele nje. Mimi nipo ndani na mwanangu, mwanangu analia. Itabidi tutaka tutoke, ila mlango wamevunja mlango, maana kuna milango mitatu, wa kwanza wakavunja mkubwa. Walipovunja ule wa kwanza, wakavunja na wa kwangu. Kuvunja wa kwangu wakaingia mule, akasema simu zipo wapi? Muda wote chukua TV. Nikamwambia simu hizi hapa, nikawapa. Wakachukua na pochi, wakachukua kwenye pochi moja kuna 35,000. Walipotoka hapo wakaingia chumba kingine kwa jirani zangu. Wakatoka wakamshambulia, wakampiga mapanga, wakachukua simu mbili na TV, wakaingia kwingine. Wakachukua 30,000, wakatoka hao, wakakimbia zao.
Wakazi hao wamelishukuru Jeshi la Polisi nchini kwa kudhibiti Panyaroad na kuwataka watu wasibeze jitihada za jeshi hilo.
Kiusalama wangu ndio nilitoa simu, na maana hata mimi mwenyewe sasa hizi ningekuwepo Amana au Muhimbili, kwa sababu kakangu mapanga ukiyaona wewe mwenyewe unatetemeka, mapanga yamenolewa, utafikia enda kuchinjwa mbuzi au ng'ombe. Kwa hiyo anayelaumu hili hajakutana nao, ila akikutana nalo hawezi kulaumu. Sana sana atatoa tu ushirikiano na jeshi la polisi. Hili tukio ni zito na binafsi hatujui nao pia Panyaroad wamejipangaje. Kwa hiyo ninachoomba kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu, waendelee kuwashughulikia wa vijana kwa sababu wako wengi, japo hatujui wako wangapi. Wasikate tamaa, Mungu azidi kuwatia nguvu.
Jumanne Mkanga anaeleza namna ambavyo wapangaji wake wawili walivyovamiwa na Panyaroad.
Vijana ambao waliokuwa na mapanga, masime na vitu vyenye ncha kali walivamia nyumbani kwangu na kujeruhi baadhi ya wapangaji wangu. Ilikuwa majira kama ya asubuhi, kama majira ya saa 11 asubuhi, nikiwa nimelala ndani, nikawa nasikia kelele za mapanga, visu vinakwanguliwa kwanguliwa ukutani, na huku kelele zikisema kwa piga huyo mwizi, ua, tutawaua si nini. Mara nikasikia milango ya nyumbani kwangu inavunjwa. Bahati mbaya sikufanikiwa kutoka kwa sababu walikuwa na silaha nyingi na wao walikuwa wako wengi. Walifanikiwa kuingia ndani, kuvunja milango, kuvunja mlango wa kwanza, wakavunja mlango wa pili kule. Huu mlango wa kwanza kulikuwa na dada, wakafanikiwa kumpiga panga na kumchukulia simu. Ule mlango wa pili kule kulikuwa na dada na watoto wake, wakavunja, lakini hawakufanikiwa kuingia ndani kwa sababu tena ilikuwa majira ya muda, naona walikuwa katika mazingira ya kutaka kuondoka. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo. Baada ya kufikia tukio hilo, kamchukulia yule majeruhi, kampeleka kituo cha polisi Buguruni, akatoa maelezo, akapelekwa hospitali kwenye matibabu zaidi. Baada ya muda akaja viongozi wa polisi Kutoka Buguruni na viongozi wetu wa mtaa, nikawapa maelezo wakaondoka. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyotokea baada ya kuvamiwa na vijana hao wanasemekana Panyaroad.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.